Iran ina mipango kadhaa ya kujibu tishio la shambulio la kulipiza kisasi la Israel kulingana na ukali wake, na inaweza pia kufanya chochote, watu wa ndani wanasema hivyo katika taarifa mbalimbali. Iran inapojiandaa kwa shambulio la kulipiza kisasi linalotarajiwa kutoka Israel, imeamuru vikosi vyake vya kijeshi kuwa tayari kwa vita, lakini pia kujaribu kuizuia baada ya kushuhudia uharibifu wa washirika wake nchini Lebanoni na Gaza. Maafisa wanne wa Iran walisema katika mahojiano ya simu wiki hii kwamba kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei ameamuru jeshi kuunda mipango mingi ya kijeshi ya kujibu shambulio la Israel. Walisema kiwango cha kisasi cha Iran kitategemea kwa kiasi kikubwa ukali wa mashambulizi ya Israel. Walizungumza kwa masharti ya kutotajwa majina ili kujadili maandalizi ya kijeshi. Walisema kuwa ikiwa mashambulizi ya Israel, majibu ya mashambulizi ya makombora kutoka Iran mapema mwezi huu yanasababisha uharibifu mkubwa na majeruhi wengi, Iran itajibu. Lakini ikiwa Israel itapunguza mashambulizi yake kwa misingi michache ya kijeshi na maghala ya kuhifadhi makombora na ndege zisizo na rubani, Iran inaweza isifanye chochote. Maafisa hao walisema Ayatollah Khamenei alikuwa ameamuru kwamba jibu litakuwa la uhakika ikiwa Israel itapiga miundombinu na mafuta ya nishati au vifaa vya nyuklia. Maafisa hao wakiwemo wanachama wawili wa Islamic Revolutionary Guard Corps walisema kwamba ikiwa Israel itasababisha madhara makubwa, majibu yaliyokuwa yanazingatiwa yalijumuisha mabomu ya makombora na ballistic hadi 1000, mashambulio yaliyoongezeka na makundi ya wapiganaji wa Iran katika eneo hilo na kuvuruga mtiririko wa usambazaji wa nishati ya kimataifa na usafirishaji unaopita kupitia Ghuba ya Uajemi na mlango wa Hormuz. Iran inasema hadharani kwamba haitaki vita, lakini kuadhibu mashambulizi ya kijeshi kutoka Israel kungekuwa changamoto kwa viongozi wake ambao wameazimia kutoonekana dhaifu na walio hatarini, hasa baada ya mauaji ya Israel ya viongozi wengi wa Hamas na Hezbollah. Makundi hayo mawili yanaungwa mkono na Iran. Ikiwa kutakuwa na shambulio la Israel, majibu yetu yatakuwa ya kiasi cha kimkakati, waziri wa mambo ya nje ya Iran Abbas Araghchi aliwaambia vyombo vya habari vya Urusi siku ya Jumatano kando ya mkutano wa BRICS huko Kazan, Urusi. Kwa nchi na mkoa, mchanganyiko hauwezi kuwa mkubwa zaidi. Vita kati ya Iran na Israel ingezidisha hali ya machafuko, pengine kuharibu matarajio yoyote ya kusitisha mapigano huko Gaza na Lebanon, na labda kusababisha Marekani kuchukua hatua ya kijeshi kuunga mkono Israel. Katika wiki za hivi karibuni, Iran imekuwa ikijaribu kuimarisha ushirikiano na nchi za Kiarabu za kanda hiyo, lakini pia imeonya kuwa msaada wowote wa Israel katika shambulio utawafanya kuwa shabaha halali. Mheshimiwa Araghchi alisema katika mkutano na waandishi wa habari nchini Kuwait siku ya Jumanne kwamba amepokea uhakikisho kutoka nchi jirani kwamba ndege za kivita za Israel hazitaruhusiwa kutumia anga zao au kujaza mafuta kwenye misingi yao katika shambulio lolote dhidi ya Iran. Katika wiki iliyopita, maafisa wa Iran wameonyesha maoni tofauti tofauti katika maoni ya umma juu ya jinsi ya kukabiliana na tishio la kushambuliwa kwa Israel. Rais Masoud Pezeshkian na Bwana Araghchi wameapa kulipiza kisasi, lakini wamefanya hivyo kwa sauti ya kupimia. Hata kamanda mmoja wa jeshi aliona kwamba shambulio lolote la Israel lisilotazamiwa lilikuwa dogo sana hivi kwamba haingefaa kulipiza kisasi. Lakini kamanda mmoja wa juu wa ulinzi wa mapinduzi alitisha katika hotuba yake kuangamiza Wasayuni wote. Mawazo sasa ni kwamba ikiwa shambulio la Israel ni la mfano na limepunguzwa, tunapaswa kuacha na kumaliza ping-pong ya mashambulizi, alisema Nasar Iman, mchambuzi wa kisiasa karibu na serikali, katika mahojiano na simu kutoka Tehran. Iran kwa kweli haitaki kuwa na vita kubwa na Israel. Hatuoni faida yoyote katika mkoa huo ukilipuka. Mheshimiwa Imani alisema kuwa katika hatua hii Iran haioni vita na Israel kama tishio la kuwepo, lakini kwamba inaamini mzozo wa muda mrefu utakuwa wa kuharibu na kuharibu mipango ya serikali mpya ya kujadili na Magharibi kwa matumaini ya kupata vikwazo vikali vya Amerika vilivyoondolewa na kuboresha uchumi wa Iran. Mvutano kati ya Israel na Iran umekuwa ukiongezeka Zaidi tangu Hamas ilipofanya shambulio la kigaidi la Oktoba 7 dhidi ya Israel mwaka mmoja uliopita. Mwezi Aprili, Iran na Israel zilibadilishana risasi baada ya Israel kushambulia jengo la ubalozi wa Iran nchini Syria. Katika shambulio lake dhidi ya Israel mapema mwezi huu, Iran ilizindua makombora ya balistiki karibu 200 ili kulipiza kisasi kwa mauaji ya Israel ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh wakati alipokuwa Tehran, mji mkuu wa Iran, na Hassan Nasrallah, kiongozi wa Hezbollah. Iran imefanya mashambulizi ya kidiplomasia kwa kutarajia majibu. Mheshimiwa Iman alisema kuwa ilikuwa kwa sehemu kutuma ujumbe wa nyuma kwa Washington kujaribu kuzuia Israel na kuzuia vita, lakini pia kuimarisha ushirikiano kati ya nchi za Kiarabu na kushauriana na Uturuki na Iran, washirika muhimu Urusi pamoja na China. Mheshimiwa Pezeshkian alikutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa China Xi Jinping huko Kazan wiki hii. Mheshimiwa Putin alisema baada ya mkutano huo kwamba mtazamo wa Urusi na Iran katika eneo hilo ulikuwa sawa au karibu sana, na kwamba alithamini sana msimamo wa Ayatollah Khamenei kulingana na matangazo ya maoni yake kwenye runinga ya serikali ya Iran. Iran haijawahi kukabiliwa na tishio kubwa la nje tangu vita vya Iraq ilipoisha zaidi ya miongo mitatu iliyopita. Wakati Iran na Israel zimekuwa zikijihusisha katika vita ya siri vinavyoendelea baharini, angani, ardhini na kwenye mtandao, ndege za kivita za Israel zinazotoa mabomu juu ya Iran zingekuwa eneo lisilojulikana, wachambuzi walisema hivyo. Tatizo la Iran ni kwamba wameongezeka hadi kufikia hatua ambayo kwa kweli wako katika mchezo wa risasi na Israel na zana chache za kijeshi zinazopatikana huko Israel, alisema Afshin Ostova, profesa msaidizi wa masuala ya usalama wa kitaifa katika shule ya uzamili ya Naval huko Monterey, California, na mtaalamu wa jeshi la Iran. Kwa wiki sasa, kwa kutarajia kulipiza kisasi kwa Israel, Iran imeweka vikosi vyake vya silaha katika hali ya tahadhari kamili na kuimarisha ulinzi wa hewa katika maeneo nyeti ya kijeshi na nyuklia, maafisa hao wanne walisema hivyo. Wanajeshi hao wawili wa Revolutionary Guards ambao wanafahamu mipango ya kijeshi, majenerali wa ngazi ya juu ambao waliamuru majeshi nchini Iraq na Syria kupambana na kundi la wanamgambo wa Islamic State, wametumwa katika majimbo yote ya mipakani. Wasiwasi wao, walisema, ni kwamba makundi ya kikabaila ya kujitenga yenye silaha na makundi ya wapiganaji kama ISS huenda yakafanya mashambulizi na kusababisha machafuko ikiwa nchi itaingia vitani. Nasser Hadian, mchambuzi wa kisiasa anayeishi Tehran, alisema katika mahojiano ya simu kwamba Iran ilitumia miongo kadhaa kujenga makundi ya wapiganaji kama Hezbollah nchini Lebanon ili kutenda kama nguvu ya ulinzi kando ya mpaka wa Israel ili kuzuia Marekani kushambulia. Sasa, alisema, mtazamo huo umebadilika. Israel imekuwa tishio halisi kwa Iran, alisema. Tulidhani ni Marekani miaka yote hii. Uharibifu wa Israel kwa mfumo wa amri na miundombinu ya kijeshi ya Hezbollah umegeuza hesabu kwa Iran, Bwana Hadian alisema. Uzuiaji unafanya kazi wakati hakuna vita. Na sasa hivi baada ya mapigo makali kwa Hezbollah, sehemu kubwa ya nguvu ya kuzuia ya Iran imepungua, alisema. Katika mitaa ya Tehran, ishara pekee zinazoonekana za vita ni picha za propaganda za ukutani zinazotishia Israel kwa Kiebrania, wakazi walisema katika mahojiano. Hatujui chochote, tumewekwa gizani, alisema Asal mwenye umri wa miaka 21 ambaye anafanya kazi katika masoko na akaomba jina lake la mwisho lisitumiwe kwa kuhofia kulipiza kisasi. Hatujui jinsi ya kujiandaa kwa sababu hatukuarifiwa na serikali. Katika siku za hivi karibuni, sarafu ya Iran Rial imeshuka zaidi dhidi ya dola wakati bei ya dhahabu imeongezeka. Zote mbili ni alama za kawaida za uchumi unaotenda kwa mzozo na mfumuko wa bei. Siku ya Alhamis, serikali ilipiga marufuku ndege za kiraia zisizo na rubani kutoka angani, na mashirika mengi ya ndege ya kigeni yamesimamisha safari za ndege kwenda Iran na kuacha wasafiri na chaguzi chache, bei zilizoongezeka na ndege zilizohifadhiwa kupita kiasi. Inaonekana kwamba msaada wa vita dhidi ya Israel unakaribia wafuasi wa serikali wenye imani kali ambao wanasema katika vyombo vya habari vya kijamii na kwenye televisheni ya serikali kwamba wangejitolea kupigana. Lakini Wairan wengine wengi wanasema katika mahojiano na kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wana wasiwasi na hasira juu ya kuingizwa katika vita ambavyo hawataki wala hawaungi mkono. Watu wengi kama mimi walibaki nchini Iran na matatizo yake yote na walipambana ili kuishi, alisema Raika, msanii mwenye umri wa miaka 47 huko Tehran, ambaye aliomba kutambuliwa jina lake la kwanza kwa sababu za usalama. Sitaki sisi kujihusisha katika nchi nyingine vita. Sitaki kufa kwa kitu ambacho hakihusiani na nchi yangu na watu wangu. Mtazamaji wa ZTV, hili vuguvugu la Israel na Irani linazidi kuwa kubwa kwa hivi sasa, ambapo tayari Irani amekwisha anza kupata joto, kwani hajui ni lini Israel ataweza kumshambulia, kama ataweza kupiga maeneo ya makazi ya watu au ataweza kushambulia sehemu za ngome za kijeshi. Lakini vile vile wanahofia pia huenda ikashambulia katika visima vyake vya nyuklia na sehemu za kutunzia mafuta. Iran pia imeweza kutoa onyo kadhaa kwa Israel, kwani kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema kwamba muda wowote wanaweza wakafanya shambulio la kutisha mara 7 ya lile shambulio ambalo waliweza kulifanya katika mji wa Tel Aviv. Hivyo mambo yanazidi kuwa mambo kila siku. Basi kwa taarifa nyingi ambazo zinakujia hapa ZTV, basi mtazamaji ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu siku zote.